Asante kwa kuendelea kusalia nasi. Hii ni Hoja Mezani, karibu na kama ambavyo tulikujuza awali, tutajadili hapa kuhusiana na mengi ambayo yanafanyika katika sekta ya habari, ikiwa mwezi huu pia Septemba tarehe 28 tuzo za umahiri katika uandishi wa habari zinatarajiwa kutolewa kwa mara nyingine tena, na imekuwa ni miaka mingi zaidi ama karibu miaka 15 sasa tuzo hizi mfululizo zimekuwa zikitolewa kwa waandishi mbalimbali, lakini kubwa hasa kazi ambayo imekuwa ikifanywa na waandishi wa habari kupitia vipengele mbalimbali ambavyo MCT imekuwa pia ikisimamia kwa ukamilifu tuzo hizi. Lakini pamoja na hayo, yapo mengi ambayo waandishi wa habari pia wamekuwa wakijadili na kujivunia, hasa hali ya uandishi wa habari hapa nchini na mengi ambayo pia yamekuwa yakihusiana na waandishi wa habari.
Yes, na tutazungumza hapa na katibu mtendaji wa Baraza la Habari nchini MCT, Ernest Sungura, kuona sasa mwelekeo wa sekta ya habari, lakini pia kuelekea tuzo za umahiri kwenye uandishi wa habari na namna ambavyo pia tasnia ya habari inajielekeza kwenye umahiri zaidi, kuwapa wananchi kile ambacho wanastahili, kwa maana ya kwamba kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti, lakini pia kuwafanya wananchi kupata taarifa kwa wakati na kwa ubora zaidi. Na tayari tunaye hapa studioni Ernest Sungura, katibu mtendaji wa Baraza la Habari nchini MCT. Karibu sana Sungura.
Asante sana.
Na habari za muda huu?
Salama kabisa.
Tunafurahia kuwa nawe, lakini kwa kuanzia tutazame hali ya vyombo vya habari nchini kwa sasa, kwa maana ya kwamba utendaji kazi wa vyombo vya habari hasa kwa kuzingatia yale majukumu ya kimsingi ya kikatiba ambayo vyombo vya habari vina wajibu wa kuyafanya kwa umma wa Tanzania.
Ya hali inaendelea vema ya vyombo vya habari, hasa kwa sababu vinaendelea kupasha habari, vinaendelea kuwajulisha Watanzania yale yanayoendelea, matukio ya kila siku, na kama unavyojua maisha hayawezi kuendelea bila taarifa za habari, na mara zote watu wanafanya maamuzi kulingana na taarifa zile wanazozipata kila siku. Tuna vyombo vingi vya habari Tanzania, redio, TV, magazeti na mitandao inawapasha habari wa Tanzania. Kwa hiyo hapajawa na kizuizi katika kupasha habari.
Na katika hilo, ili vyombo vya habari viweze kufanya majukumu yake ya kimsingi, lazima viwe huru kufanya hivyo. Na tangu umechukua usukani kuongoza Baraza la Habari nchini, unaonaje hali ya uhuru wa vyombo vya habari katika kutekeleza majukumu hayo?
Ukitumia takwimu ambazo zinatolewa kimataifa, utaona kwamba hali imeboreka zaidi kutoka nafasi 143 mpaka nafasi ya 97, manake ni hali imeimarika zaidi.
Yeah.
Lakini hatuwezi tukasema kuimarika tu bila kujiuliza kwamba tumetoka katika hatua ipi kwenda katika hatua gani. Inawezekana tukawa bado tumeimarika, lakini tukawa bado tuko katika rangi ya njano. Labda tumetoka kwenye nyekundu kuja kwenye njano, tungetamani kuwa katika rangi ya kijani. Kwa maana hiyo tunahitaji bado kuangalia ni mambo gani ambayo yanakwaza uhuru wa vyombo vya habari Tanzania. Kwa mfano tunapotaka kufanya habari za kiutafiti zaidi na uchunguzi zaidi, inawezekana bado kukawa na sheria ambazo zinakwaza waandishi wa habari kutokufanya kazi kama hizo, au kuna namna ambavyo tafsiri ya baadhi ya waandishi wa habari na wahariri ni kujipa namna ya kujizuia wao wenyewe kwamba wasifanye kazi ambazo zinaibua uovu, kwa sababu fulani fulani zinaweza kuwa za kisiasa, zinaweza kuwa za kiuchumi, na zote zikawa zimekwaza kwa ujumla wake uhuru wa kufanya kazi ya habari ile inayotakiwa, hususan katika eneo la habari za uchunguzi na kufichua maovu.
Pamoja na hali ya vyombo vya habari, kwenu baraza, nini tathmini yenu ya umahiri wa waandishi katika vyombo hivi?
Tathmini ya umahiri, umahiri kwa maana halisi kwamba tunataka tuone habari ambazo zinakidhi maadili, na maadili ni jambo pana sana, lina mambo mengi ndani yake, lakini pia ubora, na ubora nao na vigezo vingi sana tunavyovizingatia. Sasa ukiangalia mwenendo halisi wa umahiri hapa Tanzania bado kidogo unatia shaka.
Na nikisema unatia shaka ni kwa baadhi ya aina ya habari. Kwa mfano, inawezekana vipindi vya TV mkawa mnafanya mahojiano mazuri na watu wakawa wanaridhika, lakini unawezekana pia kukawa na habari ambazo zinatoka ambazo hazikizi viwango ambavyo vinakusudiwa, na ndio maana tunapokea kazi za kihabari kutoka kwa waandishi wa habari ili tuzichambue kwa mwaka mzima. Kama hivi mwaka 2023 wamefanya kazi gani ambao wamedhani kwamba wangestahili kuzishindanisha, na tunaweka jopo la majaji ili waweze kutathmini huo umahiri. Kwa hiyo inawezekana miongoni mwa kazi kwa mfano 1135 ambazo zimewasilishwa na waandishi mbalimbali wa habari wa redio, TV, magazeti na mitandao hapa Tanzania, kukaibuka na watu ambao itaonekana dhahiri kwamba walizingatia umahiri. Lakini pia tunathamini baadhi ya watu ambao pia hawakuwasilisha kazi zao, lakini zinaweza kutambuliwa na jamii yenyewe ya Watanzania kwamba ni kazi ambazo zilileta mabadiliko. Kwa mfano, mahali ambapo labda watu hawakuwa na maji, hawakuwa na barabara nzuri, lakini vyombo vya habari vikafanya kazi yake, barabara ikajengwa, maji yakapatikana. Huo ni ushahidi kwamba ni kazi za kihabari ambazo zinakuwa na umahiri, kwa sababu mwisho wa siku kazi yoyote ili iwe na umahiri pia ni hatua gani zinachukuliwa kuweza kuwanufaisha wananchi.
Naam, tofauti labda na mataifa mengine ambayo yamekuwa hasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, katika swala hilo hilo la utendaji wa waandishi wa habari, unaona nafasi ya Tanzania iko wapi pia hasa katika kazi zake kimataifa katika ubora?
Nafikiri hilo swala linahitaji kufanya utafiti. Na jana nilikuwa na mkutano wa kimataifa, mimi pia huwa ni mwenyekiti wa mabaraza huru ya habari Afrika, NIMCA kwa kifupi. Kwa hiyo walikuwepo hapa Dar es Salaam kutoka South Africa, kutoka Zambia, na ni mwenyekiti wa kwanza kutoka Ghana tulikuwa nao katika kikao cha kimkakati.
Ni mwenyekiti wa kwanza.
Moja ya mambo tumekubaliana ni hayo kwamba kila nchi kwa mfano ina kazi ambazo zinaweza kutamkwa kuwa zina umahiri kama tutakavyofanya sisi tarehe 28 ya mwezi huu. Lakini pia na nchi zingine, Afrika Kusini wametoka kufanya juzi. Sasa tunahitaji kwanza kushindanisha huo umahiri kati ya nchi za Afrika. Ndio maana nimesema swala hii inahitaji utafiti. Siwezi kulijibu tu kwamba Tanzania iko katika nafasi ipi wakati hata hatuna utafiti. Kwa hiyo sasa tunahitaji kuwekeza katika utafiti, na kwa namna moja wapo ya kwanza ni kuangalia mtu atakayeitwa overall winner kwa mfano Tanzania, na itakayotajwa kuwa ni kazi bora ya kihabari yenye umahiri Tanzania. Je, ina ubora unaoweza kuweka kwenye nafasi ipi kulinganisha na nchi zingine katika Afrika au kimataifa? Sasa tunahitaji kufanya utafiti kama huo. Kwa sasa nadhani kimataifa utafiti unaofanywa sio wa umahiri, unafanya utafiti wa uhuru wa vyombo vya habari katika dunia. Na hiyo tunafahamu kwamba taasisi moja huko Marekani huwa inasimamia na kufanya utafiti huo. Ingawa pia katika mkakati wetu wa mazungumzo katika nafasi zetu tulizonazo katika Afrika tumekubaliana kwamba kwa nini tunasubiri kufanyiwa utafiti na mataifa ya huko Ulaya na Marekani? Kwa nini sisi Afrika tusijifanyie utafiti wenyewe? Kwa hiyo tuna mkakati wa kufanya utafiti. Kwa hiyo hatimaye baada ya utafiti tutajikita pia kwenye eneo la umahiri. Next time ukiniuliza nitaweza kuwa na majibu sahihi kwamba Tanzania iko katika nafasi ipi katika umahiri wa habari.
Sawa sawa kabisa. Miaka ya 70 gazeti la Washington Post liliripoti kuhusiana na skendo kubwa ya Watergate ambayo ilileta mabadiliko makubwa Marekani na hata ikafanya rais kung'ooka, Rais Nixon. Mwaka 2014 hapa Tanzania, moja kati ya magazeti iliripoti skendo kubwa ya Tegeta Escrow. Ikatikisa, ikasababisha mabadiliko yakafanyika na watu maovu yaliyokuwa yanafanyika yakaonekana, yakatokea kwenye mwanga. Uandishi wa habari wa namna hii ni wazi kwamba tumeumisi hapa nchini Tanzania, Ernest Sungura. Na sasa wewe ndo unaongoza chombo hiki, Baraza la Habari nchini Tanzania. Kwa miaka mingi hatujashuhudia uandishi wa habari za kiuchunguzi ambao unaleta matokeo makubwa namna hii. Ni miaka mingi imepita. Kwa nini unadhani?
Kuna vikwazo vingi na ndio maana nikazungumza, tunapozungumzia kuongezeka kwa uhuru wa vyombo vya habari haimaanishi kwamba ndo kweli hakuna vikwazo. Kwa hiyo sababu za kutokuwepo uandishi wa habari za uchunguzi ni nyingi ambazo nikizitaja chache. Ya kwanza, hali ya uchumi wa vyombo vya habari. Unaposema kwa muda mwingi tumezimisi habari za uchunguzi, pia sema kwa muda mwingi tumemisi hali iliyo bora ya kiuchumi ya vyombo vya habari.
Mimi nimekuwa mwandishi wa habari za uchunguzi na si tu kufanya kazi ya habari za uchunguzi, lakini nimehariri pia habari za uchunguzi na zingine nimefanya mimi mwenyewe, na ilikuwa unakwenda kujikita mahali kwa hata mwezi mmoja ukiwa umewezeshwa kuweza kufanya uchunguzi. Nimewahi kujikita Zanzibar kwa zaidi ya wiki mbili nikichunguza swala ambalo lilikuwa inamhusu rais wa wakati ule na benzi ambalo lilinunuliwa kwa shilingi milioni 200 kutoka South Africa, lakini likatumika kwa siku moja tu na likawa bovu. Kwa hiyo ilibidi kukaa muda wa kutosha kuchunguza hivyo.
Alifanya kazi.
Nimewahi kuchunguza, of course labda si nafasi nzuri sana kusema story ambazo nimewahi kuchunguza, lakini nakupa picha kwamba tulikuwa tunawezeshwa kutoka kwenye vyombo vya habari ambavyo vina uwezo. Kwa hiyo vikikwambia nenda kakae mahali mwezi mzima, unakaa. Mimi nimekaa kwa mfano kutafiti na kuandika mfululizo wa makala huko MV Bukoba wakati huo ilipokuwa imezama nani, nimekaa kule zaidi ya mwezi mzima. Sasa leo hii kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ya vyombo vya habari inakuwa ni changamoto kumwezesha mwandishi akakae mahali na kufanya huo uchunguzi. Hiyo ni kikwazo cha kwanza. Kikwazo cha pili nadhani ni hali ya mabadiliko ya kisiasa katika nchi yetu, kwa maana ya kwamba kumekuwa na influence kubwa kwa vyombo vya habari kwa masuala ya kisiasa, na kwa maana hiyo baadhi ya waandishi wa habari ambao ungedhani kwamba wangefanya habari za uchunguzi na wahariri kwa ujumla wanaweza kujiegemesha katika misingi ya kisiasa, na matokeo yake wasifanye kazi ambayo ina uhuru zaidi katika kuchunguza swala fulani, kwa sababu mara nyingi unapofanya kazi ya kiuchunguzi unaweza ukakwazwa ama na masuala hayo ya kisiasa ama na masuala ya wafanyabiashara pia wakakukwaza. Sasa hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba nikitumia neno kwamba njaa ambayo ipo kwenye vyombo vya habari inasababisha sasa watu kuona kipaumbele ni jinsi ambavyo binafsi anaweza akanufaika na asione umuhimu wa kufanya kazi ya kiuchunguzi ili kufichua huo uovu. Hiyo ni sababu ya pili ambayo ni muhimu. Sababu ya tatu naiita kwa Kiingereza self censorship. Yaani ni kama ile kujihariri mwenyewe. Kwa hiyo mtu anakuwa tu ndani ya chumba cha habari kama machale yanamcheza kwamba nikifanya kazi kama hii, ingawa wako watu ambao wangetamani kwamba hiyo kazi inawezekana ikafanyika, lakini yeye mwenyewe anajihariri mwenyewe. Kwa hiyo anajisitisha yeye na timu yake ya waandishi wa habari kutokufanya kazi habari za kiuchunguzi kwa sababu ya self censorship tu, wala sio, hamna mtu yeyote anamzuia. Sana sana sasa tutasema labda vile vikwazo vingine vya kiuchumi, lakini angepewa pesa bado angesema hii story kweli niifanye.
Yes.
Anaanza kuhisi naweza kupata madhara fulani, naweza kupata madhara fulani. Lakini mimi kuna wakati nawahamasisha kusema hivi, si ni heri ufanye halafu madhara tuyaone. Kama ni mtu kukushambulia kwa sababu ya kufanya habari ya uchunguzi, tuishuhudie. Mimi kwa mfano ni mfano mojawapo. Mimi niliwahi kunyoshewa bastora nikiwa katika kufanya kazi ya habari za uchunguzi. Kwa sababu niliyakubali yale madhara, na stori yangu ya kwanza ikawa jinsi gani mwandishi wa habari alivyotishiwa bastora. Unaona? Sasa yako mambo mengi ambayo wengine ambao tumefanya kazi za habari za uchunguzi miaka ile ambayo tumeyapitia. Sasa ni bora ukubali hayo madhara na hata ikibidi ufe, ingawa of course kuna usemi ambao unasema kwamba
There is no
Hakuna, there's no story worth a journalist's life.
no story worth your life.
Eh?
kwamba hakuna habari ambayo inaweza ikawa na thamani ya maisha yako, lakini ni katika kujitolea kufanya kazi ambayo kama ambavyo polisi au askari jeshi anaweza kwenda vitani kupigana na mwisho wa siku akapoteza maisha, lakini kwa faida ya nchi yake.
Sasa Ernest, kuna hilo swala pia la uhuru uandishi wa habari kutosimama katikati. Umesema hapo kuna wengine wanakuwa wanajishikamanisha na masuala ya kisiasa, kwa maana kwamba wengine wanakuwa wanajulikana kabisa na wakati fulani wamewahi kujionyesha dhahiri kwamba wao ni wafuasi wa itikadi fulani ya chama cha siasa, lakini bado wako kwenye newsroom.
Na maslahi.
Sasa tutatuambia, uone kama hili pia linaweza likapunguza kwa kiasi kikubwa umahiri, kwa kuzingatia pia kwamba rekodi yako wewe mwenyewe binafsi umewahi kuwa kuongoza vyombo vya habari vya Chama cha Mapinduzi.
Sasa sijui kama hiyo na uhusiano gani, kwa sababu mimi kuongoza maana yake ni weledi. Kuongoza vyombo vya habari vya Chama cha Mapinduzi ni kuzingatia weledi. Kwa hiyo unakuwa umewekwa mahali unafanya kazi ili usimamie na kuzingatia bado weledi. Rekodi yangu inaonyesha kwa miaka mitatu jinsi ambavyo niliweza kufufua vyombo vya habari vya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya Uhuru Media Group, kwanza kwa kuanzisha kampuni yenyewe ambayo haikuwahi kuwepo ya Uhuru Media Group, na baadaye kusimamia misingi ambayo ingepaswa na kuanzisha majarida ambayo yaliweza kuwa yanaonyesha ubora wa kazi ambazo zinafanywa na serikali ikisimamiwa na Chama cha Mapinduzi, lakini ambayo ilikuwa inawapasha wananchi kutambua kazi ambazo zimefanywa na serikali yao ili waweze kuheshimu hilo. Lakini pia bado kulikuwa kuna kazi za kujikita zaidi vijijini ili kuwafanya tulikuwa tuna kampeni moja inaitwa Uhuru Vijijini ambayo ililenga zaidi kuwapasha waandishi wananchi katika habari za vijijini ambazo nazo zinapotea. Hatuoni sana waandishi wa habari za vijijini. Sasa ilikuwa ni mambo ambayo nadhani tuliyafanya ikiwemo kuhamasisha vijana katika makongamano mbalimbali ili waweze kutambua uzalendo kwa taifa lao. Sasa ukirejea sasa kufikiri kwamba ni kweli watu hawasimami katikati, mimi nitasema hivi, kinachopaswa bado ni kusimama katikati, kusimamia weledi, kusimamia misingi, kusimamia maadili, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndivyo unavyoheshimu taaluma yako. Lakini ukijiegemeza katika upande mwingine pia ni vema ikatambulika kwamba umejiegemeza katika mtazamo fulani na ikawa inajulikana hivyo hadharani, pia nayo ni vema mtu ikajulikana kuliko labda kujificha, kwa sababu nadhani kwangu mimi mtu atakayekuwa amejificha lakini bado moyoni wake anafanya kitu ambacho ni kinyume na maadili inakuwa si vema sana. Kwa hiyo vipo vipindi ambavyo waandishi wa habari wangepaswa kutoka hadharani pia na kusema sasa mimi dhahiri kazi zangu zijulikane kwamba nimeegemea upande huu. Yeah.
Uandishi wa habari wa zamani na sasa ni uko tofauti, inawezekana. Ni mambo gani hasa ambayo bado unatamani kuyaona kwa waandishi wa habari hasa ambao bado wamekuwa wakifanya kazi zao kwa sasa?
Natamani kuona uchambuzi ambao unajikita zaidi katika misingi ya uchambuzi ambao ndio ambao siuoni. Kwa hiyo ina maana na hususan kwenye magazeti natamani kuona uchambuzi, lakini natamani pia kuona uchambuzi hata kwenye vipindi mbalimbali. Na nadhani pia mmoja ya kitu kingine nimetoka kukisema ya uandishi wa habari za vijijini, natamani kuona tunaweka kipaumbele kwenye habari za huko vijijini, kwa sababu vijijini kule ndiko ambako wananchi wengi wapo na wanajikita katika masuala ya kilimo, uvuvi na mambo mengine aina hiyo. Sasa maisha yao yanahitaji sana kuwa na msukumo wa vyombo vya habari. Lakini mara nyingi tunajikita mjini na mara nyingi tunajikita na watu wakubwa. Sasa hiyo ni kitu ambacho kimepotea. Kingine ambacho ningetamani sana ambacho kimepotea na mimi nakiita kama ugonjwa ni ile kwa Kiingereza tunaita single source syndrome. Tunazidi sana kuwa na story za mtu mmoja ambaye amesema, lakini hatutafuti vyanzo vingi vya habari ili vihusishe watu, yani kuwa na maudhui ambayo yana watu ndani yake au maudhui ambayo yana upande ambao unathibitishwa kama ni wa takwimu ama ni serikali ama ni taasisi zilizokuwa za kiserikali. Zote hizo zikiwekwa katika habari moja zinaleta uwiano ulio madhubuti kwa habari kuliko ambavyo umemchukua kiongozi mkubwa wa serikali na huyo huyo ndo umeamua kuandika tangu mwanzo mpaka mwisho ndiye aliyesema, na story imeishia hayo. Sioni kwa mfano background information kuonyesha knowledge au maarifa ya mwandishi wa habari. Kwa sababu katika hizi kazi zetu za kihabari pia lazima mwandishi wa habari na mtangazaji aonyeshe maarifa yake alionayo. Umeniambia habari ya rais wa Marekani ambaye aliweza kujiuzuru, hiyo ni knowledge ulionayo. Kwa hiyo umeipata mahali, na ni vema kwamba unaweza katika mahojiano kama haya ukatumia knowledge ulionayo. Inaongeza thamani sana kwenye masuala ya habari. Kwa hivyo ni muhimu, hiki kimekuwa pia kikikosekana, hatuoni waandishi na watangazaji wakithibitisha wana maarifa na ujuzi gani ambao wameutafiti na wanao sasa, iwe kwa faida ya wasikilizaji wao, watazamaji wao ama wasomaji wao.
Naam.
Septemba, naam.
Na katika hilo hilo la umahiri kumekuwa na changamoto ambayo tunamalizia malizia, katibu mtendaji, kumekuwa na changamoto ya tasnia ya habari kuonekana kama ni shamba la bibi, inavamiwa. Mtu anaweza akaamka tu asubuhi unakuta naye pia ni mwandishi wa habari, ni mtangazaji. Sasa wakati mwingine pia wananchi wanashindwa kutofautisha mwandishi wa yupi ni yupi. Na nakumbuka pia sheria yetu ilianzisha kwamba kutakuwa na bodi ya ithibati, kwamba kutakuwa waandishi wa habari watapewa ithibati kwamba huyu anajulikana, anatambua, bodi inamtambua kwamba huyu ndio mwandishi wa habari. Sasa mambo kama haya bado hayajatokea. Katibu mtendaji, tasnia ya habari inadai vipi heshima ya waandishi wa habari? Kwa sababu tunapozungumzia umahiri, wakati mwingine kuna kazi nyingine zinafanywa kumbe hazifanywi na watu ambao wana taaluma na ambao vyombo vinavyohusika vimewathibitisha kwamba hawa ndio wanatakiwa wafanye kazi za kihabari, ukiachana ule wa uandishi wa habari wa wananchi, wa citizen journalism wanaita.
Mimi nafikiri nitasisitiza tu kwamba Baraza la Habari lipo kwa ajili ya kuendelea kuweka Actually kuweka mifumo, na hii mifumo nadhani itaendelea kuwatofautisha waandishi wa habari ambao kweli ni waandishi wa habari na waandishi wa habari ambao labda hawailetei heshima nchi hii na tasnia yenyewe. Tunatarajia kuwa na namna ya kufanya ufuatiliaji wa habari za watu waandishi wa habari kila siku, na tutoe taarifa kwa kila siku, kwa kila wiki, kwa kila mwezi, tukionyesha kazi gani ya kihabari ambayo imezingatia weledi na umahiri. Kwa hiyo wataanza kujichuja wenyewe, kwa sababu kuna wakati tutakuwa tunawaripoti kuonyesha kwamba kazi yako haikuwa sawa sawa. Sasa hivi huwa tunafanya, lakini tunafanya kwa kuwapigia simu wahariri kwamba bwana, tumesoma, tumefuatilia, lakini tumedhani kwamba kuna hiki kilichokosekana kwenye habari yenu. Yani tunapozungumza na mhariri kama tunazungumza na chombo husika cha habari. Kwa hiyo iwe ni Azam, iwe ni redio yoyote, au iwe ni magazeti, tunafanya ufuatiliaji, lakini tunataka tufanye uwe wa mifumo ya kiteknolojia ili mtu tu katika smartphone yake aweze kuona jinsi ambavyo kuna kupanda na kushuka kwa ubora wa kazi ya mwandishi au chombo fulani. Na mwisho wa siku hata mambo haya ya umahiri tunayoyasema inaweza tu kama vile kwa wastani kwa mwaka ukiisha tukatambua tu kwamba nani alifanya kazi ya umahiri kwa mwaka na nani hakufanya kazi ya umahiri, na labda sasa tuchukue hatua gani. Umetamka habari ya ithibati, nadhani hili ni swala ambalo ni serikali ambalo ndo ni moja ya nyenzo yake ya kufanyia kazi tangu sheria imepitishwa miaka mingi kidogo iliyopita 2016 nadhani. Leo tuna miaka kadhaa imepita kufikia mwaka huu. Sasa miaka 8.
Miaka 8 sasa.
Kwa hiyo ni wajibu bado wa serikali kuona kama bado inaona kuna relevancy ya ithibati, kwa sababu ndio ambayo ingeendana na sheria kama ilivyokuwa imepitishwa. Lakini sisi Baraza la Habari tutaendelea kujitofautisha na kazi zetu na namna ambavyo tunahitaji kuendelea kusimamia weledi na umahiri wa tasnia ya habari.
Septemba 28 nafahamu tutakuwa na tuzo kwa ajili ya kazi ambazo zilifanyika mwaka 2023. Ni mambo gani hasa ambayo mnatazamia katika siku hiyo?
Kama kawaida tutawatuza watu ambao wamefanya kazi bora za redio, TV, magazeti na za mtandaoni. Kwa hiyo hayo ndio matarajio ambayo yapo. Tarehe 28 Septemba itakuwa siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 mpaka saa 3 saa 4 usiku. Tutakuwa na mgeni rasmi Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na moja ya mambo mengine tunatarajia hapo, tunakusudia kuzindua jarida la Tuzo au Tuzo Magazine. Hii jarida la Tuzo lengo lake ni kusema hivi, tumezoea kuwa tunawatuza waandishi wa habari lakini hatuelewi mapito yao. Kwa hiyo tunahitaji kusimulia mapito yao mpaka amefikia mahali kutuzwa, amepitia changamoto zipi, hata katika mazingira ya uhariri wa hiyo habari yenyewe mpaka ikawa bora, amepitia changamoto zipi. Lakini pia tunatarajia kuangalia stories zimeleta impact gani kwenye jamii. Kwa hiyo tutazisimulia kupitia Tuzo Magazine, na ndio itakuwa limezinduliwa kwa mara ya kwanza jarida hilo, na litakuwa endelevu likitoka kila wakati kwa ajili ya ku promote excellence.
Kabisa. Na kuna ile tuzo ya juu kabisa ya maisha, ya mafanikio ya maisha, lifetime achievement in journalism, unaita Laja. Ilikuwepo nafikiri kwenye tuzo zilizopita kama sijakosea, ambapo mara ya mwisho aliipata mzee Tido Mhando.
Imekuwa ikiwepo.
Sijui kama mwaka huu na yenyewe pia itakuwepo.
Ya, itakuwepo na hivi ninavyozungumza siku ya Alhamisi kesho kutwa tunakutana, kwa sababu hizi tuzo hazifanywi na Baraza la Habari peke yake. Inafanywa na wadau, taasisi kadhaa za kihabari. Jukwaa la Wahariri wamo, TAMWA wamo, TMF wamo, na Haki Elimu wamo, JET wamo. Kwa hiyo taasisi za kihabari wote tuko kwa pamoja. Sisi MCT ni mwenyekiti tu wa hizo taasisi. Sasa tunakutana kesho kutwa, moja ya mambo tutakayokuwa nazungumza ni pamoja na hiyo tuzo ya maisha. Kwa hiyo tutakuwa tunaamua kwamba ni nani katika majina ambayo yameshatufikia kutokana na mchakato ambaye anastahili kupewa tuzo hiyo ya maisha.
Nani apewe?
Na kwa maana hiyo tukishafahamu basi tabaki ni siri, tunasubiria siku ya siku kumtangaza. Alishakuwa Tido Mhando, alishakuwa Jenerali Ulimwengu, alishakuwa wengine wengi huko nyuma ambao sasa tutaona mwaka huu atakuwa ni nani.
Labda ni wewe mwenyewe. Sawa, shukrani sana Sungura, asante sana. Tunashukuru sana kwa kuzungumza nasi leo.
Lakini pia nimalizie kwa kusema hiyo hiyo kesho kutwa Alhamisi ndipo tunatangaza rasmi nominees au wateule ambao ndo Mshindi atajulikana, mshindi kwenye kila kategori atajulikana tarehe 28.
Ndio. Ndio.
Lakini katika kazi 1135 zilizowasilishwa, hiyo Alhamisi ndo tunawatangaza rasmi. Kwa hiyo wakae mkao wa kujitambua nani atakuwa mteule na mwisho wa siku nani atakuwa mshindi.
Mshindi. Najua katika mchakato wa tuzo hata kuwa nominated tu, kuteuliwa na yenyewe pia ni sehemu ya ushindi, kwa sababu kazi ziko nyingi alafu ule mchujo umefanyika, umeteuliwa, kwa hiyo ni sehemu pia ya ushindi kwenye mchakato huu.
Na ya ushindi.
Tunawatakia kila laheri na tutakuwa live pia UTV na vyombo vingine vya habari pia. Nimeona mkiwa mkikaribisha pia wadau kuja kutangaza na nyie na tangazo hilo pia tumeliona likipita kwenye vyombo vyetu vya habari vya Azam TV na vyombo vingine vya habari ambavyo vitakuwa live siku hiyo tarehe 28. Lakini pia tutakuletea majina pia ya walioteuliwa Alhamisi hii kama alivyosema hapa katibu mtendaji wa Baraza la Habari nchini ambaye pia ni mwenyekiti wa Mabaraza Huru ya Habari barani Afrika, mwenyekiti wa kwanza Ernest Sungura. Tutakushukuru sana kwa kuzungumza nasi na kila laheri kwenye majukumu yako.
Asante sana.
Naam. Tunakamilisha hivyo na muda si mrefu Richard Ngaila atakuwa hapa kwa ajili ya taarifa za michezo.